Ndugu zangu watazamaji, tuwe pamoja, mnifuatilie katika vipindi hivi ili sasa tuweze kuwa tunashauriana. Kama kuna ndoto tuweze kukupa tafsiri, lakini tuweze kukupa maana. Lakini pia kama hupati ndoto, kama wewe unaota unasahau, kama wewe unaota ndoto zako za vitendo, ndoto vitendo tunasema, unaota na huku unatenda, ukiota unapigana, unampiga hata mtu ambaye umelala naye kitanda kimoja. Uwe pamoja na mimi kuuliza maswali ili nikushauri, huenda kupitia ushauri wangu ukapata utatuzi wa tatizo lako, kama utakuwa ni miongoni mwa mtu mwenye matatizo kama haya niliyoyasema. Asalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wanadamu, amani ya Mungu iwe kwenu nyote duniani. Ndoto ni nini? Ndoto ni maono. Ndoto ni mfumo wa mawasiliano. Ndoto ni mfumo wa mawasiliano ambao uliowekwa kwa mwanadamu katika viumbe ambavyo ni hai kama vile watu, wanyama, ndege. Viumbe hivi huwa vinapata ndoto. B, ndoto ni mwongozo. Ndoto ni mwongozo, unamuongoza mwanadamu kujua mambo yake yatakayotokea katika maisha yake ya kila siku, ili aweze kujua ni namna gani atakavyokabiliana na changamoto za kila siku. Lakini ndoto ni taarifa. Ndoto ni taarifa ambayo mwanadamu anaipata moja kwa moja kutoka kwa muumba wake. Mungu alipowaleta manabii, walipoondoka manabii, hakuwaacha wanadamu hivi hivi. Ameweka mfumo wa usingizi ili aweze kukupa maono ya mambo yanayokuhusu wewe kila siku na yale yanayokuja, ili uweze kujitambua na kuweza kwenda katika njia nzuri ya kuweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo kwa maana hizo zote tatu utagundua tukikusanya kwa neno moja tutasema ndoto ni maisha. Katika jamii yetu, dunia ya sasa, mitazamo ya watu wengi wanachukulia swala la ndoto ni swala la kiimani, ambayo si mtazamo sahihi. Swala la ndoto ni swala la kijamii, ni kama vile kula, kunywa, kusinzia, kucheka, yote inategemea jamii yote. Kwa mtu ambaye hana mapungufu, mfumo huo lazima awe nao, lazima alale, anywe, ale, asinzie, lakini pia lazima aote. Kwa hiyo Wakristo wanaota, Mabudha wanaota, Waislamu wanaota, wafalme wanaota, wanyama, ndege wanaota. Kwa hiyo ndoto ni mfumo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ndoto ni swala la kijamii zaidi na sio swala la kiimani. Ndiyo maana watu wote ambao kila mmoja kwa imani yake, lakini anapata ndoto. Kupuuza ndoto kuna athari nyingi katika jamii. Mtu anapuuza ndoto zake anapata athari kwa sababu moja, anashindwa yeye kujua mwongozo wa maisha yake. Kupuuza ndoto kumeleta athari kubwa katika jamii. Watu wameshindwa kujua miongozo wanayopewa na Mungu wao. Matokeo yake anakwenda kutumbukia kwenda kwa mganga, kupigiwa ramli chonganishi na kutabiriwa mambo ambayo si ya kweli. Na kama kuna mtu hathamini na anapuuza ndoto zake, basi na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa sasa kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakapigiwe ramli chonganishi, ataambiwa kauwe kiziwi, kauwe albino, kamuue mama yako, jambo ambalo Mungu hakuamrisha hilo. Kama mtu angefata akathamini ndoto yake ni nini na ina thamani gani kwake, kungelikuwa kuna haja ya kwenda kupigiwa ramli, kwani Mwenyezi Mungu anakupa taarifa moja kwa moja kupitia katika ndoto zako. Tusingilikuwa tuna mfumo wa kupiga kura kama tungepata ndoto zetu. Tungejua kabisa moja kwa moja kiongozi wetu ni nani na anafanya nini, na kiongozi angejitambua kwa hilo. Lakini kwa kukosa mfumo Wa ndoto ambaye ni maono. Hata baadhi ya viongozi wanashindwa kufata maono yao, kutambua kwamba muda wa kutoka madarakani umefika. Baadhi za nchi zingine anang'ang'ania madaraka, matokeo yake anapata matatizo, lakini ile athari inashuka inafikia mpaka wananchi, matokeo yake damu inamwagika. Lakini kama viongozi wangepata ndoto, kiongozi angejitambua yeye ni nani, afanye nini katika jamii aliyopewa yeye kuweza kuiongoza. Kwa hiyo ndoto ni maisha. Tukifata mambo ya ndoto, tafsiri ndoto zetu, maana yake na namna gani tutatue, tutakuwa tumepukana na mambo mengi mabaya kwa mtu mmoja mmoja, jamii, lakini na nchi kwa ujumla. Ndoto ina faida nyingi kwa mwanadamu. Ukifuatilia ndoto zako, ukathamini ndoto zako, zitakusababisha wewe kutambua maisha yako na matukio ya kila siku katika maisha yako, na ushikamane na nini ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, na uepukane na nini ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Ndiyo maana nikasema kwamba ndoto ina faida nyingi, na nukuu mbalimbali zinaonyesha kwamba ndoto zimewapa faida hata watu waliotangulia kabla yetu. Kwa mfano, mfalme wa Misri Farao aliota ndoto. Farao aliota ndoto ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wakondefu na mashuke saba, ng'ombe saba wanawala ng'ombe saba. Akawaita wafuasi wake, akawauliza ndoto hii ina maana gani? Wakashindwa kuitafsiri ndoto ile. Lakini Yusuf wakati huo alikuweko gerezani, na alipoko gerezani kuna vijana wawili waliota ndoto wakiwa wako gerezani. Mmoja kaota ndoto anakamua mvinyu ya mfalme, mwingine wa pili aliota ndoto kwamba yeye amebeba sinia la mkate, ndani ya sinia ile kuna mkate, lakini ndege wanakula mkate ule. Yusufu akatafsiria ndoto akawaambia kwamba ama wewe mmoja utarudi kwenda kukamua mvinyu kwa mfalme, na wewe mmoja utauawa na ndege watakula kichwa chako. Na ndiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo yule kijana alipokumbuka akamwambia Farao kwamba mwite yule Yusufu ambaye yuko gerezani, yule ndio mtaalamu wa kutafsiri ndoto. Akaitwa Yusufu, akaja pale, Farao akamuuliza, akatafsiri ndoto, akamwambia limeni miaka 7 mfululizo, katika yale mtakayoyavuna wekeni hazina, tumieni kidogo tu. Baada ya miaka 7 itakuja miaka 7 mingine ambayo itaikuwa ni miaka ya ukame, mtatumia kile mchoweka hazina. Farao wakafanya hivyo, na ndivyo ilivyokuwa Misri, nchi ya Misri na wananchi wake wote wakaneemeka kwa tafsiri ya Nabii Yusufu alaihi salam. Kwa hiyo mbali na Yusufu kutafsiri ndoto, Yusufu mwenyewe aliota. Akamwambia baba yake, naomba kunukuu, ya abati inni raaitu ihda ashara kaukaba wa shams wal qamar raaituhum li sajidin. Ewe baba yangu, mimi nimeona nyota usingizini, nyota 11, nimeona na jua na mwezi vinanisujudia. Baba yake akamwambia, ewe nani mwanangu, usimuhadithie ndoto hiyo ndugu zako, kwa sababu shetani ana vitimbi, watakufanyia uadui. Hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria wewe utakuja kuwa mtu mkubwa katika jamii, utakuja kuwa kiongozi. Hii ni namna gani tunaona kwamba kumbe ndoto hata manabii wameota, manabii wametafsiri ndoto. Kwa hiyo ndoto ni swala linalokubalika, ndoto ni swala la kijamii, ndoto ina faida katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana tukasema ndoto ni maisha. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe ameota. Alipoota kwamba ameingia katika mji wa Maka, akawahadithia maswahaba, maswahaba wakawa wana Wana mashaka na ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikateremka aya katika Surat al-Fath, Mungu anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqi, Mwenyezi Mungu amethibitisha ndoto ya mtume wake kwamba ni ndoto ya kweli, mtume na maswahaba wataingia Maka, na ndivyo kweli ilivyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba ndoto ni jambo la kweli, na manabii wote kabla hawajapewa utume zilivyoanza ni ndoto swaliha, ndoto zilizo nzuri, ndoto za bishara. Hata Bi Aisha katika moja ya hadithi amesema awalu mabudi ala nabii, jambo la kwanza lilipoanza kwa mtume salama kabla ya kupewa utume, kabla ya bi'tha, alipewa ru'yatin swaliha, alikuwa anapewa ndoto iliyo nzuri, ndoto za kweli, akawa haoti kitu ila kesho kinaonekana moja kwa moja. Ndio mfumo wa taarifa anayopata mwanadamu. Ndoto zina mambo matatu. Ndoto, kuna tafsiri ya ndoto, ndoto ina maana, ndoto ina utatuzi wake. Na ndio maana Nabiullah Ibrahim alipoota ndoto anamchinja mwanaye mara tatu, anaoteshwa ndoto ile, akamchukua Nabiullah Ismail kwenda kumchinja. Kabla hajamchinja akaletewa kondoo. Mungu anasema wafadainahu bidhabhin adhim, tukafidia asichinjwe Ismail kwa kuleta kichinjo kitukufu ambaye alikuwa ni kondoo kutoka peponi. Kwa hiyo ndoto kama ndoto ina fidia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ametufundisha akasema kwamba utakapoota ndoto iliyo nzuri basi muombe Mola wako, na utakayoota ndoto iliyo mbaya basi wewe jikinge kwa Mola wako na huyo shaitani arrajim, shetani mlaniwa. Kwa hiyo utaona ndoto ina fidia. Kama ukiota ndoto nzuri inatakiwa ujue ufanye nini, na kama ukiota ndoto mbaya inatakiwa ujue ufanye nini ili ujikinge wewe uepukane na ubaya ambao unaokuja Mwenyezi Mungu alivyokuonyesha.